Chuo cha mafunzo ya soka cha Liberty Academy kilianzishwa miaka 3 iliyopita na lengo la kutambua na kukuza talanta changa ya soka ili kuinua hali ya mchezo huo nchini na pia kuwapa chipukizi nafasi ya kujikimu kimaisha. Liberty tayari imeanza kuonyesha makali yake hasa baada ya kushiriki ligi ya Nairobi Super League ambapo alimaliza msimu bila kushindwa. Hata hivyo, hatima yao haijajulikana kwani kumekuwa na ligi mbili za KFF na FKL na baada ya kuchaguliwa kwa shirika jipya wanaimani watashamiri mwaka huu.
Tumeweza kuwachezesha wachezaji wawili, mmoja alikuwa Gor Mahia, tumemsajili kwa Gor Mahia kwa loan tukawapeana. Tuna mchezaji pia ambaye anachezea timu ya Nairobi City Stars kutoka Liberty, pia tumeweza kuwapatia. Lakini mwakani na hakika kwamba tutakuwa tukiwatoa labda wachezaji watatu ama wawili kutoka katika timu za Premier League.
Chuo hicho pia kinashirikiana na shule za upili pamoja na mashirika mengine na matokeo ni kuwa baadhi ya wanafunzi wake wameanza kupata mwaliko kutoka timu za bara Europa. Liberty ina mizizi yake nchini Ghana na Togo kupitia mpango wa Liberty Professionals ambao umewatambua gwiji kama vile Asamoah Gyan, Sulley Muntari na Michael Essien.
Kila mwaka mimi naenda Liberty Ghana, nakaa pale kama siku 10, naenda Liberty Togo, nakaa pia kwa muda pale kuweza kuangazia ni mambo gani wa Ghana wanafanya ambayo tuyafanyi.
Chuo hicho pia kimekuwa kikisaidia timu nyingine kutoka mashambani kupata kuonekana kupitia mechi za kirafiki kama mechi hii ya leo aliyoshinda Isinya Combine kutoka Kajiado. Na wageni wao hawakughadhabishwa na kushinda kwani kwao yalikuwa mafunzo makuu ikiwa mara ya kwanza jijini Nairobi.
Leo halali. They are very happy. That is why you can even see wanashindwa kucheza. Sababu the way they are enjoying the field, wanafurahia sana kucheza hata kuliko wamesahau na mpira sasa wanafurahia kiwanja.
Kwa sasa chuo hicho kinatafuta ufadhili baada ya kufariki kwa rais wao raia wa Ghana Ibrahim Sly Tetteh aliyekuwa mdhamini mkuu. Joel Omoto, KTN Michezo.